Ndugu zangu katika imani, tukianza na nukta ya kwanza, maana ya riba. Kama ilivyo desturi katika masala ya fiqh ya Kiislamu, unapoingia mada kama hii, kwanza unaanza na istilahi zenyewe, istilahi zilizotumika. Neno riba kilugha wanatuambia maulama kuwa ni annama aziyada, ni ongezeko. Kilugha ni ongezeko. Wanasema Waarabu raba almal, yani mali imeongezeka. Amaanishi hapo riba ya kisheria, anamaanisha tu kwamba mali imeongezeka. Au anaweza akasema riba shajaru, mazao yangu, mimea yangu imeongezeka. Na hata katika Qur'ani pia neno riba limetumika kilugha na imetumika likiwa linataka linabeba hukumu ya kisheria. Kwa hivyo kilugha ni ongezeko, lakini kisheria, na hili ndilo eneo ambalo tunapaswa kusikiza kwa makini makini sana. Riba kisheria kuna maana mbili, na zote maana hizi ni sahihi, lakini zinafungamana na aina mojawapo katika aina za riba. Maana ya kwanza ya riba kisheria huwa ziyadatun fi ihda an-naw'ain min al-mali ala naw'in akhar. Anasema Ibn Baz rahimahullah ya kwamba aina ya kwanza ya riba ni nyongeza vinapobadilishwa vitu viwili vyenye kufanana. Vitu viwili vyenye kufanana vinapobadilishwa kwa uwiano usio wa sawa, kimoja kinazidi kingine. Mfano, dhahabu ya gramu 1 ikabadilishwa kwa dhahabu ya gramu 1.5. Dhahabu bidhahabi, dhahabu ni kitu kinachofanana lakini ujazo ukawa umetofautiana. Sukari kilo 1 kwa kilo 1.5. Pengine mtu hapa anaweza akastaajabu, inakuwaje sasa sukari ya kilo 1 mtu akakubali kubadilishana na kilo 1.5? Naam, leo katika masoko haya ya bidhaa kuna sukari ya Kilombero, kuna sukari ya Brazil, kuna sukari, wanasema kuna quality tofauti, ubora tofauti. Hata ukienda kwenye maduka sukari unaweza ukaikuta bei tofauti. Lakini sheria yetu inasema kama mnafanya mabadilishano ya bidhaa yenye sifa moja, yatakiwa iwe sawa bisawa, uzani, kipimo chake kinatakiwa kiwe cha sawa. Ikiwa wewe yako bidhaa yako ona ni quality ni bora zaidi, sheria inakwambia uza upate pesa, alafu utumie pesa kununua kile kilichokuwa na quality ya juu. Lakini sheria hairuhusu kama sukari ya Tanzania ndio high quality, kilo 1 ukabadilisha kwa kilo 2 za sukari ya Brazil. Sheria hairuhusu hivyo. Hiyo barter trade au mabadilishano hayo sheria yetu hairuhusu. Uza sukari yako ya kilo 2 ya Brazil upate pesa, afu kanunua ile sukari ya kilo 1. Hivi ndivyo alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomkuta mmoja katika masahaba zake wakiwa wanabadilishana madebe mawili ya tende kwa debe moja la tende, akamwambia hii ni riba. Kisha akawapa mbadala, njia, tufanyaje ya Rasulullah? Akamwambia uza wewe mwenye debe yako mawili ya tende duni zisizokuwa na quality nzuri, upate fedha, alafu kanunue ile ya debe moja ambayo ni bora zaidi. Hiyo ndio njia ambayo tumewekewa katika sheria. Kwa hiyo ni tafsiri ya kwanza, inahusisha ziada, nyongeza. Na hii inaingia vile vile katika mkopo wa fedha. Nimekupa fedha 100,000, nikataka na ziada. Mimi mkopeshaji nikataka kunufaika katika mkopo huo, nakupa laki, ukirejesha ni 110,000. Hiyo ni ziada, ziada hiyo imeongezeka, hiyo ni riba katika kitu kinachofanana.
Kitu chenye sifa moja. Zote hizi ni fedha za Tanzania, zikibadilishwa au mkikopeshana yatakiwa iwe sawa bisawa, sawa kwa sawa. Maana ya pili ya riba haifungamani na nyongeza. Anasema Sheikh Ibn Baz, wa yakunu riba bighairi ziyada lakin bitafarruq qabla alqabd au at-ta'jil. Inaweza ikatokea riba vile vile sio katika kuzidisha kitu kwamba kuna ziada. Hakuna ziada, lakini kuna alfarqu katika makabidhiano. Hakuna makabidhiano ya hapo kwa hapo. Katika sheria kuna vitu ambavyo vyatakiwa mkabidhiane hapo kwa hapo, sawa bisawa, yadin biyadin, kwa ujazo sawa na kwa hapo hapo. Kwa mfano, tukibadilishana fedha za kigeni, fedha ya Tanzania na fedha ya Marekani, ukienda bureau ukatoa fedha ya Tanzania ili upewe dola, inatakiwa ifanyike makabidhiano hapo kwa hapo, spot transaction, hapo kwa hapo. Nakupa pesa ya Tanzania, unanipa pesa ya dola, tumemaliza. Hakuna alfarq. Kwa mimi nakupa pesa ya Tanzania, alafu wewe kesho kesho kutwa ukipata utanipa dola. Hii haikubaliki. Kwa hiyo hii ni tafsiri vile vile ya riba kisheria, kwamba kukosekana kwa makabidhiano ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu au sheria ya Kiislamu inataka watu wakifanya biashara hiyo wakabidhiane hapo kwa hapo, na hakuna kuchelewesha, hakuna kucheleweshana. Na mfano niliotoa ni kama huo. Kwa hiyo utakapochelewesha inaingia swala hilo la riba. Nakupa pesa ya Tanzania, unipe pesa ya dola, lakini ukawa hakuna makabidhiano ya hapo kwa hapo, hiyo ni riba. Inaingia vile vile hapa masala tashtuka kidogo, na huenda ikawa kuna rai nyingine za maulama, lakini mimi nasimama katika rai hii nitakayoieleza ya kwamba umeenda kuomba change, umeomba change, umekwenda na shilingi 10,000 unataka change, jamaa kwa kama ni 5,000 tu hapa, kama nipe 5,000 ukaondoka. Hiyo vile vile inaingia masala ya riba. Kwa ajili ya hiyo alfarqu, kuto kuwepo kwa mfarakiano na kuto kuwepo makabidhiano. Ilitakiwa mkabidhiane, amekupa 10,000 ya Tanzania noti, umpatie chenchi ya 10,000 zake, mkabidhiane hapo kwa hapo. Lakini ikiwa hana sheria, mashekhe wanatuambia, maula wanatuambia kama yule mwenzako hana ile 10,000, kinachotakiwa akukopesha. Sasa mimi sina 10,000, chenchi yako 10,000, lakini ninachoweza ni kukukopesha, nitakukopesha 5,000. Hii 10,000 unayonipa iwe ni dhamana. Ukirejesha 10,000 tano yangu nakupa 10 yako. Hiyo ndiyo inayotakiwa kufanyika. Lakini mimi huwa nakwenda masokoni nanunua bidhaa na nini, unawakuta wafanyabiashara wanavyoomba na chenji. Anatoa 5,000, sina lakini nipe tu 2,000 ulionayo nimtoe mteja. Anachukua 2,000. Hakuna kabdhi ya thaman ya sawasawa. Wanachotakiwa wafanye, nipe hii 5,000 kama dhamana na kukopesha 2,000. Kwa hivyo ukirejesha 2,000 yangu nakupa 5,000 zako, au nikipata mimi 3,000 zile kikamilifu, tunafanya set off mukasa. Tutafanya set off. Nitakuja kwako nikwambie, haya bwana, nipe zile 2,000 zangu nikupe 5,000 yako, au kama huna, kwa kuwa nakudai 2,000, shika hizi 3,000 zako. To set off, tumalizane. Lakini wengi wetu tunaingia katika riba hii katika haya masala ya change kwa kuchelewesha kabdhi. Kuchelewesha kabdhi, hakukuwa na makabidhiano.
Kwa haihusiani makabidhiano haya katika fedha ya kigeni tu, lakini hata fedha yako ya Tanzania unapokuwa unaibadilisha na fedha nyingine ya Tanzania. Ndugu zangu, hiyo ni maana ya riba. Hizo ni maana mbili za riba. Ya kwanza inafungamana na nyongeza, ziada ambayo ipo katika mikopo, ambayo ipo katika kubadilishana vitu, bidhaa kwa uzani usiokuwa sawa. Na riba inaingia vile vile katika at-ta'khir fil qabd, kuchelewesha makabidhiano ya vitu ambavyo sheria inataka viwe ni hapo kwa hapo, makabidhiano yako yawe yaddin biyaddin, hapo kwa hapo. Hukumu ya riba, ikiwa hii ndio maana hizi ndio za kisheria, nini hukumu ya Uislamu juu ya riba? Uislamu umeharamisha riba zote hizi mbili, mafhumu zote mbili hizi za kisheria, iwe ni ziada iwe ni taakhir fil qabd, ni haram kwa nasi za Qur'ani na Sunna na ijma'. Katika Qur'an aya ziko nyingi, lakini tumechukua moja tu kwa sababu ya muda. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu amesema katika Surat al-Baqara aya 275, amehalalisha Mwenyezi Mungu biashara na ameharamisha riba. Katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi ambao mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wacheni kuchukua riba ikiwa nyinyi ni waumini. Katika sunna, katika hadithi za Mtume sallam kadhalika ziko nyingi, lakini tunachukua moja tu sababu ya muda. Hadithi ya Mtume sallam aliposema jitanibu sab'a almubiqat, epukeni mambo saba yenye kuangamiza. Wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, wama hunna, ni yapi hayo mambo saba yenye kuangamiza? Akasema ya kwanza ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ya pili as-sihri, uchawi. Tatu, qatala an-nafsi bighairi haqqin, kuua nafsi pasi na haki. Na nne, jambo la nne, wa akala riba, na kula riba, kula riba. Wa akala mali al-yatim, na kula mali ya yatima. Wa tawalli yawm az-zahfi, na jambo la sita ni kukimbia vitani, kimbia katika jihadi. Tuko katika mapambano jihadi, wewe ukakimbia katika uwanja wa mapambano. Na jambo la saba, waqadhafu almuhsinati alghafilati almu'minati, na kumvunjia heshima mwanamke wa Kiislamu mwenye kujihifadhi kwa tuhma ya imma ya umalaya au uzinifu, kumvunjia heshima mwanamke wa Kiislamu kwa kumtuhumu tuhuma nzito kama hizo za uzinifu. Anasema Ibn Qudama ya kwamba fil Mughni, katika kitabu chake cha Al-Mughni ya kwamba wajma'at al-umma ala anna ar-riba muharrama. Sema ya kwamba umma wote wa wanachuoni wa Kiislamu wamekubaliana, wamewafikiana ya kwamba riba ni haramu kutokana na nusus zilizopo katika Qur'ani na Sunna na katika hadithi mbalimbali. Kwa hivyo hukumu ya riba ni muharraman, ni jambo lililokatazwa, kuchuma mali kwa mtindo, kwa njia inayofungamana na riba ni haramu. Aina za riba katika vitabu vya mafukaha, riba wameiweka katika makundi mawili, riba nasia na riba alfadli. Riba nasia ni riba ya kuchelewesha, ya muda, inafungamana na muda. Kwa mfano riba ya deni na kukopesha kwa mwezi mmoja kwa ziada ya kiasi fulani.
Kwa miezi miwili kwa ziada ya kiasi fulani. Kadiri muda unavyoongezeka, kadiri utakavyochelewesha wewe kulipa, ndivyo deni nalo au nyongeza ile au ile riba inaongezeka. Kwa hiyo ni aina moja ya riba. Kadhalika inaweza ikawa katika deni, tumekopeshana bila ya nyongeza wala nini, lakini siku ya kuja kulipa ukaja ukasema sina uwezo wa kulipa leo, nipe muda. Kisha wewe mkopeshaji ukasema hapana, unilipe leo, na kama unataka kuongezewa muda utabidi uongeze na marejesho. Mwanzo hatukukubaliana masala ya ziada yoyote, wala hakutaka ziada, lakini ilipofika wakati wa malipo wewe huna cha kulipa, yeye ikawa hana ile fanadhiratan ila maisara, kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa mtu unayemdai hali yake ngumu, basi umpe muda mpaka atakapoweza. Sasa huyu bwana akasema ya kwamba mimi nitakupa muda, lakini hutorejesha kile kile tena, utaongeza. Kwa hiyo pia inakuwa ni riba, nyongeza katika deni. Riba al-fadl ni katika mabadilishano, makabidhiano ya vitu, barter trade, kubadilishana vitu vyenye sifa moja kwa uzani usiokuwa wa sawa. Tukatoa mfano hapo masala ya sukari, tukatoa mfano masala ya fedha, unapobadilishana fedha ya Tanzania kwa kiwango kisichokuwa cha sawa. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za riba: riba inayotozwa katika kuchelewesha na riba inayotozwa katika kubadilishana vitu wenye sifa moja lakini kwa uzani, kwa vipimo ambavyo sio vya sawa. Ama ikiwa kitu tofauti na kingine, sukari na chumvi, sheria inaruhusu hivyo vitu kubadilishwa katika uzani tofauti. Na sukari ya kilo 1 kwa chumvi ya kilo 5, sheria inakwambia ruksa, hapo kwa hapo, mbadilishane hapo kwa hapo, mpe akupe, hapo kwa hapo. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za riba. Riba na madhara yake. Madhara ya riba ni mengi, tumeyagawa katika makundi matatu: kiuchumi, kijamii na kiimani. Kiuchumi, riba hupanua wigo wa baina ya walionacho na wasionacho. Wale wenye nacho kwa kukopesha kwa njia ya riba siku zote watakuwa wanacho, kwa sababu kwa wao ziada ni uhakika. Hawabebi hatari yoyote, hawabebi riski yoyote katika kukopesha na kupata ziada. Anakukopesha, anachukua kitanda, anachukua nyumba, anachukua kiwanja, anachukua dhamana chungu mzima, kumhakikishia fedha yake irudi na ziada yake ipatikane. Kwa hiyo wenye nacho watabaki kuwa wanacho na wasiokuwa nacho watabaki kuwa hawana, au watazidi kuwa kupoteza, hata vile walivyo nacho watapoteza. Na nyinyi mnaishi katika jamii, haya yanawakuta baadhi yetu au yashatukuta sisi wenyewe. Wanaita sasa hivi mikopo kausha, kausha damu. Wewe mwenyewe ni taabani, na bwana hao wanakuja wanakufanya taabani kabisa, wanakumaliza kabisa. Kwa hiyo inapanua wigo, income inequality inazidi kuwa kubwa, tofauti ya watu wenye nacho na wasiokuwa nacho. Kadhalika inasababisha mfumuko wa bei, inflation. Utakapokopeshwa wewe kwa riba na wewe ni mfanya biashara, utakapokuwa unazalisha kitu ni lazima utazingatia ile gharama, ile pesa utakayotakiwa kurejesha kwa anayekukopesha. Huwezi kuuza kwa bei ambayo haitokuwezesha wewe kulipa riba na wewe upate kitu.
Kwa hiyo hata kama kitu ambacho kikawaida ungekiuza wewe kwa faida tu ya kawaida, lakini kwa kuwa una mkopo na ule mkopo una 10% au una 20% kwa mwaka, jamaa wanataka, maana yake ni kwamba na wewe bidhaa yako utakayoiuza ni lazima uhakikishe italeta faida zaidi ya hicho watakachochukua wale, ili na wewe upate na kitu na ulipe deni. Bei zina kwenda juu, inasababisha inflation, na inflation inapunguza thamani ya fedha, inafanya fedha yako isiwe na uwezo ule ule wa kununua kitu kile kile katika muda tofauti. Na nyinyi ni mashahidi, fedha yetu ya Tanzania imekuwa ikishuka thamani, na kitu ambacho wazee wetu miaka 60 walikuwa wakikinunua kwa senti, sasa hivi sio senti tena. Nyumba za laki sasa hivi ni nyumba ni mamilioni. Fedha inashuka thamani kiasi cha kwamba leo hatuna tena hata shilingi 10 Tanzania, hatuna tena, za out. Huwezi kuitafuta ukaipata shilingi 10. Shilingi 100 yenyewe adimu sasa hivi. Kijamii, katika uchumi, kiuchumi vile vile inasababisha uvivu, watu kuto kufanya kazi. Hawa mabwanyenye wenye fedha ambao wanaweza kukopesha kwa riba wakangojea tu kupata ziada, watakuwa wavivu, watakuwa mabwanyenye tu, hawataki kufanya kazi za dharuba za kilimo na zenye hatari kubwa. Kwa kuwa iko njia rahisi, kopeshe tu bwana fulani pale, chukua vitu vyake kama dhamana, akataabike yeye, wewe starehe, tungojea kila mwezi akupe riba yako. Wako watu binafsi kabisa tunawafahamu ambao kazi yao ni hii, tukukopesha wengine kwa riba, ukiachilia mabenki na taasisi nyingine. Kijamii inaondoa moyo wa kusaidiana. Watu ambao wamezama katika kutafuta maslaha katika kila jambo, maana yake inaua hii spirit ya kusaidiana, at-taawun itaondoka. Bwana nisaidie shilingi 1000, hapana. 1000 bwana, mimi napata nini? Ah, basi bwana nitakurejeshea na 100 juu. Hapo sawa, hapo umeongea. Lakini 1000 bwana, bila mimi kupata kitu, nenda benki bwana. Mimi sio benki. Tayari tushaua udugu na spirit ya Kiislamu ya kusaidiana. Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Al-Maida, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mazuri na ucha Mungu. Kopeshaneni. Kukopesha ni ibada, unapata thawabu. Qardan hasan, ukampa mwenzako qardan hasan, unapata thawabu. Lakini itakapokuwa unataka ziada, unataka manfaa tena ndani yake, unapata dhambi, na ni dhambi kubwa kama tutakavyoeleza hapa. Kwa hiyo kijamii inaondoa moyo wa kusaidiana, lakini kijamii baya zaidi ni dhulma. Inakuwa ni dhulma, inaondoa mapenzi kabisa. Mtu ambaye amekopesha, umemkopesha akashindwa kulipa, ukashindwa kumstahimilia, ukaenda kuchukua vitu vyake ukaviuza, vitanda vyake na magodoro yake na fenicha zake, atakupenda mtu huyo? Atakupenda? Kuna urafiki tena hapo? Tunaswali swala moja hapo? Kwa sababu dhulma, hakuna mtu anaipenda dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, inni haramtu ala nafsi dhulm, mimi nimeharamisha juu ya nafsi yangu kudhulumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka kudhulumu waja wake angetudhulumu tu, unampeleka mahakama gani? Lakini ametakasika Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika jalla jalalu na kudhulumu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, haiendani na hadhi yake Subhanahu wa Ta'ala kumdhulumu kiumbe chake. Anasema nimeiharamisha nafsi yangu mimi dhulma, kudhulumu, nanyi msidhulumiane. Riba ni katika dhulma. Unataka ziada wewe kwa fedha, ufanye kazi, Wala ukai juani wala utaabiki kwa lolote. Unataka ziada hii ya nini? Kwa jambo gani? Kwa nini hasa upate ziada? Ziada biduna iwadha, hakuna mbadala. Yule anayekupa wewe ziada kwa kipi hasa ulichokifanya wewe? Sasa ziko theories katika nadharia za mambo ya riba, wana theory zao ambazo Uislamu unazikataa theory hizo zote, hazina maana, ni nadharia. Kwa kijamii, madhara ya riba ni dhulma, inakuwa watu watakuwa ni wenye kudhulumiana na hawatakuwa na moyo wa kuhurumiana, hawatakuwa na moyo wa kusaidiana. Itakuwa ni mimi napata nini, mimi napata nini, wakati wewe utapata thawabu. Maisha haya kwa Muislamu unayatazama kwa macho mawili. Ndio maana dua yetu maarufu na dua aliyokuwa akipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kama duniani hapa huyu hawezi kukunufaisha kwa kitu, wewe ni tia nia upate wapi? Akhira. Huu mkopo nakupa mimi, nimepata tabu na fedha na nini, nimehangaika na nini, lakini nakupa wewe. Mungu amenikataza mimi nisinufaike chochote kwenye mkopo huu, lakini ameahidi atanilipa akhira. Basi tosheka na malipo ya akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa, na malipo ya akhira ndio bora zaidi na yenye kudumu. Akikupa hiyo ziada hapa duniani utaendea wapi? Utaendea chooni tu, au utajengea vya dunia hapa utaviacha. Kwa hiyo Muislamu anatazama kama hajapata duniani, anaangalia akhira, tapata akhira basi inamtosha, anajua akhira ni khairun wa abqa. Na sio kama makafiri ambao wanatazama dunia tu. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wama lahu fil akhirah min khalaq. Mungu, mimi nataka mazuri tu hapa duniani, hayo ya akhira sina mpango nayo. Wako katika binadamu, wako katika Waislamu ambao nao wamefisidika nafsi zao, wanataka akhira duniani tu. Na ushahidi uko katika Qur'ani, katika moja ya ghazwa ya vita, Mtume sallam, baadhi ya masahaba walipumbazika na mali zile, waliambiwa msitoke katika Jabal Uhud, wakatoka wakakimbilia kule. Mwenyezi Mungu akasema minkum man arada ad-dunya, Mungu amepambanua miongoni mwenu wako wanaopenda dunia na wako wanaopenda akhira, lakini Mungu akasema afa Allahu, Mungu amewasamehe, akawasamehe kwa kuwa wametoa mchango mkubwa sana na wamesacrifice, na Uislamu bado mgeni. Kwa wako leo watu Waislamu, lakini nadhari yao ni dunia tu, dunia tu, dunia tu. Na hivyo swala la riba hili tunalolizungumza, anaona ni kikwazo katika kuchuma mali na utajiri, hakuelewi, inakuwa kama unampigia gita mbuzi. Kiimani, madhara ya riba kiimani ni dhambi, ni dhambi kubwa, ni kabair, ni katika madhambi makubwa. Kula riba, kutoa, kupokea riba ni madhambi makubwa, kama tulivyotaja katika hadithi iliyotangulia. Mtume sallam anasema ogopeni mambo saba yenye kuangamiza, dhambi saba zenye kuangamiza. Ya nne, kula riba ni vita dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema mwenyewe subhanahu wa ta'ala, ikiwa hamtoacha riba fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli, yule ambaye hatoacha kujihusisha na shughuli za riba, basi ajue ametangaza vita baina yake na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Je, vita hiyo wewe utaiweza? Vita yako na Mwenyezi Mungu. Imamu Abu Hanifa, hakuna dhambi katika Qur'ani wala dhambi katika Uislamu ambayo Mwenyezi Mungu kasema mtu anayoifanya dhambi hiyo ametangaza vita, isipokuwa riba. Hebu vuta picha kidogo, Tasawur kidogo kwamba wewe kiumbe dhaifu unapigana na muumba wako. Sasa mapambano hayo yako kwenye riba. Unapoingia kwenye ulingo huo, ujue umeingia kwenye hivyo vita. Na Mwenyezi Mungu huwa hana haraka na waja wake. Na hapa ndipo watu tunapoghurika. Ah, bwana fulani kakopa, yule kafanikiwa bwana. Mwenyezi Mungu vita yake na wewe sio kama vita yako mimi na wewe. Kwanza Mwenyezi Mungu baina yako na wewe anajua, wa ilaina turjaun. Mungu ana haraka na wewe. Ana wewe mwisho wako wapi? Kwa hiyo hapo utaonekana umefanikiwa fanikiwa, umefanikiwa fanikiwa, lakini unakwenda huko hapo chini hapo. Hapo. Hapo sasa utafanikiwa hapo. Wa ilaina turjaun. Mungu hana haraka na sisi yani. Wewe fanya dhambi zako hapa utakavyofanya, Mungu anaweza kukuzidishia tu, kukuzidishia neema na nini na nini na nini na nini. Mtu mjinga anafikiri neema Mungu ananipenda. Mtu mjinga. Neema ni mtihani tu katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitawafanyia mtihani katika khairi na shari. Wanabluukum bil khairi washarri fitna. Tawapa majaribio katika khairi, mambo mazuri ni waangalie, mtashukuru au mtakufuru. Nitawapa mitihani ya mambo mabaya, mazito, mashida na tabu. Tazama utavumili au utakufuru. Lakini mwisho wa siku ujue unarudi kwa Mwenyezi Mungu, wa ilaina turjaun, kwetu kwake yeye sote tutarudi kwake. Ana haraka gani na wewe? Kwa nyinyi huku hamyaoni hayo anayoyaona Mwenyezi Mungu na kadhalika, na yale anayomngojea mtu huyo. Utasema jamaa katoboa bwana, kaisha vizuri sana hapa duniani. Kaisha hapa vizuri duniani miaka 60, 70, 80. Alafu huko wewe babu yako ana miaka mingapi fil qabr? Pengine miaka mingi kuliko alioishi katika ardhi. Tunao sisi mababu zetu ambao wameishi katika makaburi miaka mingi zaidi kuliko ile miaka walioishi fawqa al-ardhi. Kuondoa baraka, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu anasema anafuta, yamhaqu, anafuta. Hakuna riba, hakuna baraka katika chumo la riba. Anafuta baraka zote katika riba, hakuna baraka. Wa yurbi sadaqat, na anaibariki sadaqa, anabariki mtu kile anachokitoa. Mwenyezi Mungu ameweka baraka katika kutoa, lakini katika kula riba ukaona wewe wapata tu, hakuna baraka. Ni kama mtu atakayekuwa anakunywa maji kati wa kiu kikali, maji hayo ikawa ni ya chumvi, akiondoki kiu chake, naye anakunywa tu, hamna baraka. Kiu kipo, maji yapo, unakunywa maji ya chumvi na kiu kipo, hamna tija. Kiimani vile vile ni laana. Mtume sallam amemlaani mwenye kula riba, wakala wa mla riba, shahidi wa wala riba. Hawa wote sawa, madhambi yao wote ni sawa, wote ni wala riba tu. Amemlaani Mtume sallam mwenye kula riba na wakala wake na mashahidi wake, na wote hao dhambi yao ni moja. Laana ni kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma ambazo sisi sote tunazihitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha tu au kutoa mfano, kuwapa mfano kwamba sote tunahitaji rahma, alisema la yadkhulul jannata ahadukum bi'amalihi, haingii mmoja peponi kutokana na matendo yake mazuri. Masahaba yakawastaajabisha, akastaajabisha maneno haya, wakamuuliza wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia? Akasema wala ana, hata mimi pia.
Mpaka yataghammadani rabbi birahmatihi, mpaka Mwenyezi Mungu anifunike funike kwa rehema zake. Sasa hizi ukiambiwa laana, jambo Mungu amelilaani, maana yake ni jambo ambalo ukilifanya uko mbali na hiyo huruma ambayo mimi na wewe tunaihitaji twende peponi. Tunaingia peponi kwa huruma. Tunapokuja kuswali hapa katika kutimiza faradhi hiyo, ni swala inatukurubisha kupata huruma ya Mwenyezi Mungu. Tunajipendekeza hapa ili Mungu atuhurumie. Tunatafuta rahma. Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaqun wa yu'tuna az-zakata ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu asema rahma yangu imeenea maeneo mengi, lakini ni wajibu kwake kuwarehemu wenye kumcha, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ni katika hayo matendo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Funga ni katika matendo ya kumcha Mwenyezi Mungu. Kujiepusha na riba ni katika hayo matendo ya uchamungu, yanakupeleka wapi? Katika kupata ile nini? Rahma. Rahma. Kwa usione jambo jepesi hili. Rahma ndiyo kitu kizito kabisa tunakihitaji sisi, tukipata ili Mwenyezi Mungu atuingize peponi, huruma yake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam anasema man yuhasabu yuaqab, yoyote yule ambaye atafanyiwa hisabu siku ya kiyama ataadhibiwa, kwa sababu huna amali wewe na mimi za kukufanya utoke salama. Uhesabiwe wewe kila ulichokifanya hapa duniani bila ya huruma ya Mwenyezi Mungu utoke salama. Ndio Mtume akasema man yuhasabu yuaqab, yule atakayehesabiwa. Sisi tuombe rabbi dkhilni fi jannatika bighairi hisabin. Tuondoke pale kwenye hisaba yasira. Usiombe hata kuhesabiwa, wewe ombe mwenye dkhilni jannatika bighairi hisabin. Maana wako watu, kundi kubwa la watu wataingizwa peponi bila hisabu. Wewe nawe wewe mmoja wapo, usihesabiwe, ingia tu. Ukihesabiwa utatoka salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dirhamu riba yaakuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lam ashaddu min 36 zania. Dirham moja tu anayokula mtu akijua ya kwamba hii ni riba. Dirham moja, yani shilingi moja utakayokula wewe ukijua ya kwamba hii ni riba, basi ni mbaya hiyo shilingi moja kuliko mzinifu aliyezini mara 36. Ile dirham moja tu ni mbaya kuliko zinaa 36. Kwa hiyo ni madhara ya riba. Hayo ni madhara ya riba kiuchumi, kijamii, kiimani. Inaiharibu imani. Na ndio unaona wengi katika wala riba imani zao matatizo matupu. Wanakuwa hawako sawa kiimani. Hizi aya ni katika aya ambazo hawaziamini tena, wanazisoma pale lakini hawaziamini. Sasa biashara yangu itakwenda vipi bila ya kujihusisha na riba? Mimi nakutana na watu wa namna hiyo, kwa kuwa ni mabilionea na mabilionea, anakwambia hizi benki hizi zenu za Kiislamu hizi haziniwezi mimi, inabidi nifanye biashara na benki fulani ya riba. Nafika mahala sasa mtu anatakabar katika aya za Mwenyezi Mungu kwamba Sheikh, vipi hutaki niendelee bwana, hutaki ni Huyu ni mtu ambaye hatafuti lukma, si kwamba eti anataka mkopo ili ale na watoto wake. Ni bilionea, hahitaji hata huo mkopo wa riba, lakini ndo wagharratuhumul hayatu dunya, yakawapumbaza maisha ya ulimwengu. Alhakumut takathur, yamewapumbaza mbio za kutaka kuongezewa, kuongezewa na kuongeza na kuongeza katika kuchuma. Sasa wanakwenda mpaka kwenye mambo hayo, na mtu hajali tena, hana imani, imani ishakuwa dhaifu, haoni kwamba aweza kukua biashara yake na kukuza na kupata baraka bila ya kujihusisha na mikopo ya riba na njia za riba.
Hikma ya kukatazwa riba, hikma ni moja au mbili tu. Sadd dharai, kufunga madhara hayo tuliyoyataja, kuyafunga haya madhara. Riba inataka, katazo la riba ni kuondosha hayo madhara ya kiuchumi, madhara ya kijamii, na kuilinda imani yako, kukulinda wewe kutokana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun. Kuhusiana na wale watu waliokopesha kwa njia za riba, Mungu anawaambia toba yenu ni kuacha, msichukue chochote ziada katika vile mlivyokopesha, chukueni tu rasilimali zenu, kwa kuwa Uislamu umekataza we kudhulumu na we kukubali kudhulumiwa. Uislamu umevikataza vitu vyote viwili, usidhulumu na usikubali kudhulumiwa. Moja katika hoja za kipuuzi kabisa za watoa riba na wakusanyaji riba ni wanasema, si tumeridhiana bwana, tumekubaliana, kakubali kwa ridhaa yake kunipa ziada, sasa kuna tatizo gani? Dhulma ni dhulma tu. Sasa bwana wewe, mimi nikikubaliana na wewe, tukikubaliana sisi, Mungu atuepushe mbali, yaadhu billah. Mimi na wewe tunakubaliana kwamba wewe njoo ulale na mke wangu na mimi nilale na mkeo, na mke wako kakubali na mke wangu amekubali, hiyo ni sawa sawa? Sasa tumekubaliana, sisi tumekubaliana Sheikh. Kama mambo ni kwa makubaliano, basi yatakiwa hata hilo pia liwe ni kwako sawa tu, lakini ukienda huko kwa huyo mtu anashtuka, sasa unanitukana bana. Basi makubaliano bana. Tukubaliane. Hakuna mambo si ya kukubaliana. Hata tukikubaliana haifai, haifai hata tukikubaliana. Halipo hilo katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sio ridha almutaaqidaini, sio mahala pake hapo. Katika sharti za shuruti za biashara ya halali katika Uislamu ni ridha almutaaqidaini, ni kupatikana ridha za wenye kufanya mkataba, lakini ridha hiyo iwe katika mahala ambapo ridha inakubalika. Ridhaa hapo inaruhusiwa, hapo yatakiwa upate ridhaa ya mwenzako, lakini maeneo mengine hakuna ridhaa. Mwenyezi Mungu kashaharamisha hili, hakuna swala la kuridhiana, tumeridhiana. Kama zinaa ingekuwa halali basi, kwa sababu wazinifu wote wanaridhiana, wao waridhiana. Kuna wazinifu ambao hawaridhiani, sio wanaridhiana bwana, tumekubaliana twende twende. Sasa basi iwe halali basi, kwa sababu wote wameridhiana. Hapana bwana, ridhaa ina mahala pake, usichanganye mambo. Kwa hiyo hikma ya kuharamishwa riba ni kufunga madhara hayo tuliyotoka kuyaeleza na kuipiga vita dhulma, dhulma iliyopo katika miamala ya namna hiyo. Migodi ya riba, migodi. Sasa tusikize kwa makini hapa, maeneo ambayo riba ipo kwa wingi tu na imetuzunguka migodi hiyo, na kila siku inafanya tashwishi ya kukufanya wewe uingie katika mgodi huo. Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema kwamba yati, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nnasi zaman yakuluna riba faman lam yaakuluhu asabahu min ghubarihi. Hii ni hadithi dhaifu, lakini ujumbe wake ni kwamba zitafika zama kwa watu watakuwa wote wanakula riba, hata yule asiyekula riba basi hatosalimika na vumbi la riba. Na huenda ikawa zama hizo ndio hizi tulizonazo leo, kama tutakavyoyaona haya migodi. Alafu utanambia wewe kweli uko salama wewe katika mitego hii iliyowekwa, unasalimika vipi? Lakini kwetu sisi ni wajibu kuifahamu mitego hiyo, ni wajibu kwetu kufanya juhudi kuiepuka mitego hiyo. Hii ni wajibu wetu, kama nitakavyokuja kueleza mbele huko. Lazima sisi, hakuna kusarenda katika mifumo ya kidhalimu. Mifumo yote ya kinyonyaji na kidhalimu, Muislamu hatakiwi kuweka shingo yake pale, tafanyaje sasa mimi? Hapana bwana, wewe si mnyonge kiasi hicho.
Lipo la kufanya. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema baina yaday saa, Mtume sallam amesema ya kwamba baina yaday saa yudhhiru riba wazina wal khamr. Hadithi sahihi. Mtume asema kitakapokuwa kinakaribia kiyama, mambo matatu haya yatakuwa dhahir, yatakuwa wala hayajifichi haya mambo, na ndio yalivyo leo. La kwanza arriba, riba haijifichi, haijifichi tena. Yaani kula riba historically, kihistoria ilikuwa ni kitu cha siri siri, watu wanafanya siri siri. Leo si siri tena, ni dhahir kabisa. Mtu anatafakar tu kwa anakopa au anakopesha au anajihusisha na miamala ya riba, hana wasiwasi. Wazina, uzinifu, leo watu wanajifakarisha kabisa. Mungu kawastiri kijana, binti, asubuhi anatoka na jana ilikuwa kadha wa kadha, anajifakarisha kwa uzinifu. Zinaa imekithiri, watu kuvaa vibaya na mambo chungu mzima. Mada ya peke yake hiyo, pengine shekhe ukaitafutia siku ukampa shekhe kuzungumzia zina na madhara yake na maeneo yake, maana zina ina milango yake chungu mzima, inasadikishwa tuna kitendo kile. Kopo linapoingia kwenye mtungi imekamilika, lakini zina, kuna zina ya macho, kuna zina ya mdomo, kuna zina ya mkono, kuna zina ya mguu, kuna zina. Kwa leo zina imekithiri kwa namna mbalimbali, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala taqrabu, usikurubie zina, kwa sababu kuna takribu, kuna mambo. Sasa leo watu tushakurubia kurubia sana zina. Wal khamri, na pombe. Kitakapokuwa kinakaribia kiyama, mambo haya yatakuwa dhahiri kabisa, na ndio zama hizi tunazoishi. Eneo la kwanza la moja kwa moja, eneo mgodi wa kwanza wa riba, benki. Benki zisizokuwa za Kiislamu. Lazima niliweke hili kwa kuwa sasa hivi nchi yetu imepata, tumefanya juhudi ya kuwa na benki za Kiislamu. Benki ya Kiislamu, hilo ni swali ambalo mtu atakuwa anajiuliza, benki tena ya Kiislamu? Naam, ziko benki za Kiislamu. Benki ukiondoa hizo ambazo zinafuata nidhamu ya Uislamu, hilo ni eneo moja la riba. Katika nchi yetu ya Tanzania tuna benki zaidi ya 40 takriban hivi. Katika benki ambazo zina utaratibu wa Kiislamu, na hii hayo ndio maeneo ambayo Muislamu anatakiwa yaendee, ni benki tano tu. Na ndugu yangu mmoja ni mwanaharakati mkubwa katika kuelimisha na kusaidia Waislamu kuanzisha vikoba vya Kiislamu. Mifuko ya uwekezaji kama hiyo UTT, hiyo ni migodi mingine ya riba. Kuwekeza fedha UTT, wewe umewekeza katika mgodi mmoja wa riba, chimbo moja litakalokuwa linakuzalishia riba UTT. Lakini alhamdulillah tunao vile vile mfuko ambao umezinduliwa kile mwaka mmoja uliopita kama hivi, wa uwekezaji ambao unafuata misingi ya Kiislamu hapa Tanzania na Kenya vile vile tunayo mifuko ya namna hiyo. Mifuko gani tunaweza kueleza baadaye, muuliza imamu au hata mimi naweza kuuliza baadaye nikakueleza. Na avoid kuitaja kwa sababu sitaki kupromote brands za biashara za watu. Benki Kuu ya Jamhuri ya Tanzania ni mgodi mmoja wa riba vile vile. Uwekezaji wake, ukopeshaji wake ni masala hayo. Taasisi ndogo za kifedha MFI, Microfinance Institution, ni mgodi mwingine. Mitandao ya simu, sasa hapa mshtuke. Mitandao ya simu pia migodi mingine ya riba hiyo. Sasa hapa nitasema ya kwamba wewe M-Pesa, Tigo Pesa, sijui Airtel Money, sijui Hello Pesa, sijui kitu gani. Ikifika baada ya muda fulani hivi upati gawio hivi. Wangapi wanapata gawio? Mwanyoshe mikono. Mshapata pata vigawio vile. Sasa unajua ile gawio inatoka wapi? Unajua ile gawio limetoka wapi lile? Hujui eh? Kwa sababu usomi vigezo na masharti.
Ushasoma vigezo na masharti wakati unajiunga na hiyo pesa? Hujasoma vigezo na masharti, kasome basi utaona kule. Wengine wanaweza wasikuandikie, lakini chukua kutoka kwangu, mimi naelewa mambo hayo. Fedha zenu zote mnazoweka kwenye Mpesa na Tigo Pesa na nini pesa, zote hizo zinaenda kukaa kwenye benki za riba. Alafu ile riba inayopatikana, maana zinapokaa kule zinalipwa riba. Ile riba ile ndio unagawiwa na nyinyi, unagawiwa kigawiwo chako, gawio lako. Sasa umeelewa hapo? Umechukua nini? Gawio, sehemu yako. Sehemu yako na wewe kama mwekaji ulioweka fedha. Sisi tumepewa, tunawapa wenye pesa zao. Ndio sheria inavyotaka katika nchi ya Tanzania. Mitandao yote ya simu lazima hizi fedha waweke kwenye mabenki, na mabenki yale yanatoa riba, na ile riba lazima igawiwe kwenu. Sasa inaletwa kwako, unaambiwa faida, gawio, nini. Unaona, mtandao wa simu bwana, umefanya biashara, umepata faida, nao wananigawia. Watu wazuri sana. Hapana, hapana. Nani kakwambia hiyo sio dividend? Hiyo sio faida inayotokana na biashara yao. Hiyo wamelazimishwa, ni riba inayopatikana kwenye akiba zile za fedha walizoweka katika mabenki, ndio wanakupa wewe, kwa kuwa wanalazimika kufanya hivyo. Lakini alhamdulillah, huko mtandao mmoja mwaka huu Januari wamezindua Halal Pesa. Mtandao gani huo? Shekhe pengine anaujua, nitawaambia baadaye. Ambao una fedha zako unaziweka katika mtandao halal, Halal Pesa. Tumezindua mwaka huu Januari. Takiwa tukimbilie huko. Taasisi za umma za uwezeshaji, kuna taasisi za uwezeshaji hapa Tanzania za serikali. Tunawaambia hizi ni taasisi zetu, taasisi za umma, kodi za Watanzania mnazipeleka kwenye taasisi za kuwezesha Watanzania, lakini hamuweki mikopo inayofungamana na maadili ya Watanzania wote. Hii ni dhulma, hii si sawa, huu ni ubaguzi. Na nitataja mfuko mmoja hapa maksudi, self. Ni mfuko katika Wizara ya Fedha unaopewa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania. Ni kodi zetu, lakini sisi hatuna bidhaa, hatuna mkopo unaofuata nidhamu ya Kiislamu katika self. Na mifuko iko mingi, iko zaidi ya mifuko 10 inapata fedha kodi za Watanzania, lakini wanaoweza kwenda kukopa huko ni wasiokuwa Waislamu au Waislamu ambao imani zao wameziuza kwa thamani ndogo ya kidunia. Tunawaambia wasimamizi, viongozi, ya kwamba hiyo ni dhulma, mnawadhulumu wananchi kwa kuto kuwawekea bidhaa ambazo zinaendana na imani zao. Na utumishi au kuwa kiongozi ni kuwa mtumishi wa watu. Sayyidi nnasi khadimuhum. Nidhamu yetu sisi Waislamu tuambiwa kiongozi ni mtumwa, ni mtumishi wa watu. Kama nyinyi ni watumishi wetu, kama mnavyojiita kwamba ni watumishi wa umma, basi tumikieni takwa hili. Tunataka sisi taasisi zetu za umma zikidhi, zitoe bidhaa na huduma zinazoweza kuwakidhia mahitaji wananchi wote bila ubaguzi. Mikopo ya watumishi serikalini, mstari huo huo, ujumbe ni huo huo. Kuna watumishi kwenye manispaa hapa maskini, kuna mikopo ya watumishi ya wafanyakazi, kila mara wanatupigia simu, shekhe, hapa kuna mikopo ya watumishi, riba yake ni ndogo sana, 5 sijui 6. Ni fedha za wananchi wa Tanzania wakopeshwe watumishi wa umma, lakini watumishi hao Waislamu wanashindwa kukopa kwa sababu imewekwa riba kwenye mikopo hiyo. Sio haki namna hii, wallahi, sio haki namna hii. Dhulma hii, mnawadhulumu watu, mnawabagua watumishi kwa sababu ya imani zao. Unamfanya mtu achague baina ya Uislamu au dunia. Serikali gani inafanya hivi kwa watumishi wake?
Wekeni mikopo kwa watumishi isiyokuwa na riba, na njia zipo na mnazijua, na kama mzijui tupo tunaozijua, tuulizeni, tutawaambia weka utaratibu fulani. Kama lengo ni kupata hiyo faida au riba ya 5%, ziko njia ambazo zitaweza kutumika, mtapata hiyo 5%, lakini faida sio riba. Serikali vile vile kupitia treasury bills and treasury bonds ni mgodi mwingine huu. Serikali inakopa sana, na inapokopa inakopa kwa njia za riba. Mikataba ya biashara, kuna mikataba kadha kadha ya biashara ambayo baadhi yetu tunaifanya, ndani yake kuna vipengele vya riba. Kwa mfano, usipolipa kodi kwa wakati, yani umefanya mkataba na mpangaji akulipe kodi, asipolipa kodi kwa wakati ule, unamwambia utachajiwa 5% fine ya kuchelewesha kulipa kodi. Hiyo faini inaingia huko, faini katika deni, ziada katika deni. Kadhalika zawadi ulioahidiwa na mkopeshwaji. Wakati mwingine unamkopesha mtu wala humwambii kwamba nitakupa, nataka ziada, lakini anakuambia shekhe wangu bwana, mimi nakuahidi nitakupa zawadi. Sawa? Yatakiwa usikubali ahadi ya namna hiyo. Amba hapana, wala sitaki uniahidi, usiniahidi tena. Kama unaniahidi sikupi. Mimi nakupa pesa na kukopesha, urejeshe kama utakavyo, kama ulivyopewa. Lakini sasa hapa tuweke tahadhari, tuweke umakini kidogo hapo, tuweke umakini kwa sababu usichanganye mambo. Lakini nimekukopesha laki, sijataka ziada, sijakushurutisha ulete zawadi, hujaniahidi zawadi, wala sitarajii chochote kutoka kwako, lakini wakati wa kulipa ukasema, shekhe wangu, 100,000 yako hii, lakini nimekuletea zawadi hii. Zawadi hiyo unachukua, ruhusa. Hiyo ni zawadi ambayo haikushurutishwa, haikutarajiwa. Maelewa mambo haya mawili, haikushurutishwa wala haikuahidiwa wala haikutarajiwa. Hiyo ni ahsante tu. Mtume sallallahu amepata kusema ya kwamba mbora wenu ni yule ambaye ahsanuhum qada, mbora wenu ni yule ambaye ni mzuri katika kulipa. Mtu amekusaidia, amekufanyia ihsan, okay, amekusaidia, rejesha kile kile au ukarejesha na kitu zawadi fulani, ahsan, jambo ambalo sheria yetu inaliruhusu bila ya ahadi, bila ya kutarajiwa, bila ya kulazimishwa. Hii ni migodi ya moja kwa moja. Hii ni migodi directly inazalisha riba. Tumalizie kwa njia ambazo ni taawun katika riba, ni njia ambazo unasaidia wewe kwenye riba. Kuna mambo ambayo wewe unayafanya unasaidia riba, unasaidia mambo ya kiriba. La kwanza, kufanya kazi katika taasisi hizo. Hizi taasisi hizi za benki hizi na nyinginezo ambazo zinafanya mambo biashara yake ni riba. Ukifanya kazi kule, wewe unafanya taawun katika ithm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza, anasema wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi waludwani, msisaidiane. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia kusaidiana vipi? Kuajiriwa kabisa. Kutoa msaada tu umeambiwa usifanye, usitoe msaada. Kutoa msaada umeambiwa usisaidie. Haya, wewe unaenda kuajiriwa kabisa, unalipwa. Wewe hali yako ikoje? Kutangaza biashara za taasisi hizo, kutangaza biashara za taasisi hizo. Kuna watu hapa wakati mwingine wanatujia hapa na fulana za mabenki hapa, au sio shekhe wangu? Anakuja hapa na chata la benki fulani hapa. Unakuja msikitini hapa na taasisi ambayo Mwenyezi Mungu ametangaza riba, ametangaza vita dhidi yake. Wewe namna gani? Wewe unajua Uislamu au namna gani? Unafanya maskhara. Unakuja na fulana ya sports betting hapa kwa sababu ya timu yako, timu yako Simba, timu yako Yanga, unakuja hapa msikitini na katika matangazo ambayo tunatakiwa tuyaweke katika misikiti yetu hii, ukiondoa ile zima simu na nini, ni usitujie hapa na fulana zinatangaza kamari na taasisi za benki hapa. Nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Unakuja na tangazo la taasisi ya riba hapa au taasisi ya kamari. We namna gani? Mapenzi yako kwa klabu na hiyo benki ni makubwa zaidi kuliko mapenzi yako kwa Mwenyezi Mungu. Tunao baadhi ya Waislamu unakuta kwenye mitandao yao ya kijamii, hawa ni mainfluencers hao. Wanakwenda hija kabisa, lakini unamkuta kwenye matangazo yake yale, benki pale imesponsor benki fulani ya riba. Kesho unamuona shekhe yuko hija, ana hiji au anapiga umra. Ya akhi, unafanyaje shekhe namna hii? Unatangaza biashara za riba bwana, pombe, kamari. Afu hizo pesa unafikiri unaenda kutoharisha hayo madhambi kwa kwenda kuhiji? Unafikiri ni rahisi namna hii? Unamfanyia zaha Mwenyezi Mungu namna hii? Kama si nitakwenda kuhiji bwana, mashekhe wanasemaje? Hajjum mabrur, hija ambayo ni njema, malipo yake ni pepo tu. Sasa wewe hija yako umekwenda, lakini kwa pesa za haramu. Allahu tayyibu la yaqbalu illa tayyiba. Hiyo hija yako imevurugika, imeanguka hapo hapo kabla haijaanza. Unakwenda na fedha za kutangaza biashara za riba. Hakuna hija ya namna hiyo bwana. Ingekuwa hivyo basi hata wezi pia watakuwa wataingia peponi kirahisi tu. Ataiba, atakwenda hija, atarudi kayauma waladatuhu ummuhu, amerudi kaiba, kaenda zake hija, karudi hapa safi kabisa. Hayo ni mambo ya Kikristo. Umekwenda kwenye kanisa Katoliki huko, umekwenda huko kwa padri sijui nani, umeungama huko, unaambiwa weka pesa kidogo hapa, toa sadaka hapa kidogo, kata kidogo hapa, tukatie na sisi kidogo, toa sadaka hapa kidogo, haya ushasamehewa. Wewe unafanya mchezo na Uislamu, unafanya mchezo na Mwenyezi Mungu. Nenda huko kwenye Ukatoliki kama unaona ni jambo la maana sana. Kwa Uislamu hauna mpumbavu kama huo. Chuma kwa haramu alafu unakwenda hija. Hauna hija. Na dhambi yako iko pale pale. Jambo jingine hili ambalo ni asafi shadidi sana, linatusikitisha sana, hususan kwa upande wangu wa mashekhe wenzangu au mashekhe. Mimi si shekhe kihivyo, sisi maustadhi tu. Lakini mashekhe zangu wengi hapa wananiangusha sana. Kwenda kula futari za taasisi za riba. Tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, mara benki fulani imealika, mara benki fulani imealika, mara benki fulani imealika. Unamkuta pale da shekhe, da shekhe anakula futari ya taasisi ya riba bwana. Alafu akitoka pale, tunawashukuru sana, nyinyi ni waungwana sana, mnajali sana, mnatupenda sana, mnatuthamini sana, tunawaombea dua, Mungu awazidishie. Inna lillahi wa inna ilaihi. Really? Yani wewe kweli kweli kweli, taasisi ya riba 100%. Sikwambii hata hizi ambazo zina madirisha utasema ah, tumealikwa pale na ule upande mwingine ule. Lakini kuna taasisi ni 100%, ni taasisi, ni benki la riba 100% limealika futari. Wewe unakwenda kula futari, unapiga dua pale, unafunga. Kweli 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 kabisa. Ziko wapi aya hizi? Wala taawanu ala alithmi waludwan. Unakwenda kuipromote benki ya riba na kuombea dua, wala riba. Kukodisha jengo la biashara, kukodisha jengo lako kwenye taasisi hizo. Unajua benki bwana ikipiga mkataba miaka 5 10, piga mkataba, ikija pale bwana, nyumba yako ile tumeipenda, nataka tuweke tawi hapa, miaka 5 10, zaidi na kwa miaka 10 ndio wanayopendelea, 10 years. Kodi ya uhakika na itakuwa inaongezeka kila baada ya mwaka 10% mathalan. Sawa, benki haiwezi kujenga tawi yani alafu ikawa baada ya miaka miwili inaondoa, ni gharama kujenga matawi yale. Mimi najua hizo habari, najua sana mambo hayo. Kwa hiyo mikataba ile huwa mara nyingi ni 10 years au chache sana miaka 5. Hakuna kumuondoa. Mkataba wa kwamba hutomuondoa mpaka baada ya miaka 5 au 10. Huwa wanataka 10, lakini ukibageni sana na nini unaweza ukafika mpaka 5 years.
Sasa wewe unaikodisha benki ya riba nyumba yako, umeingia kwenye i'anatu ala almunkari, unasaidia uovu wewe, unaingia katika laana, watu waliolaaniwa kule, kama wakala. Laana Rasulullah sallam akala riba, mwenye kula riba, wakala wake, mashahidi wake, hajiongeze na wewe hapo, unatoa jengo lako. Hawa wote wamelaaniwa kwa sababu gani? Hawa mashahidi kwa nini? Kwa sababu wanasaidia ile jambo baya lifanyike. Sasa hicho sio kula tu, mlaji tu, wasaidizi hawa wote hawa wamelaaniwa. Na wewe unaenda kutoa jengo lako pale, benki bwana, sasa sina wasiwasi, miaka 10 bwana nakula kodi tu. Sawa, utakutana na hesabu yako yaumul qiyama. Wakala wa taasisi za riba, na hapa tumeingia sana wakala wa benki za riba. Umefungua hapo nje wakala, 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 wakala. Sawa, wakala, lakini wakala wa nani? Wakala wa taasisi ya riba, si ndio ile laana Rasul sallam, akala riba wa muwakilahu wa shahidahu. Sasa wewe wakala, ushakuwa wakala wa taasisi ya riba pale, umefungua kiduka pale, wakala, tunapokea hela na tunatoa hela, wakala, unapata commission, unakula commission sio ya uwakala wa taasisi ya riba. Safi kabisa. Una wasiwasi sio? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda wangu umeisha Sheikh. Muda wangu umekwisha, lakini kama utaniruhusu nitamalizia vipengele vichache. Toba ya riba. Toba ya riba tunaigawa katika maeneo mbalimbali. Nimekula riba zamani. Umekula riba zamani, maskini ulikuwa hujui. Sijui kama riba haramu. Fedha hizo zote nilizokuwa nimekula ndio zishaliwa, shakula tena. Hizo zilizotumwa gawio gawio hizo kwenye mitandao ya simu ndio nilikuwa sijui mimi, zinaingia mimi nafikiri napewa dividend. Nishakula sheikh. Sasa tukwambia toba yake, jutia kitendo hicho chakula riba hiyo. Omba Mwenyezi Mungu akusamehe, astaghfirullah alazim, usirudie tena. Usirudie. Usirudie tena. Sasa shekhe, nisirudie tena vipi na mimi niko kwenye mtandao? Naam, usirudie tena. Kwa maana kama utalipwa tena huko, kama huna budi, maana iko njia nyingine, ziko njia za halal pesa. Kama hakuna budi kubaki kwenye hiyo pesa uliokuwa nayo, utakapolipwa hiyo gawio, shehe itoe, kampe maskini. Usile wewe. Wewe una haki katika kuila hiyo. Kampe mtu mwingine, kampe maskini, itoe. Sio haki yako. Nilikuwa nakula riba bila kujua ni haramu. Naam, tutarajia Mungu atakusamehe, lakini jutia kitendo hicho na usirudie tena kula riba. Najua riba ni haramu. Huyo anajua riba haramu, anazo fedha za riba hapa alipo anazo. Anataka kutubia sasa, pengine mawaidha haya yamemgusa, anataka kuacha. Toba yake kile ulichopokea, kile cha riba ulichonacho kile, itategemea sasa umekitoa wapi. Okay, kama ulikitoa kwa mtu, kuna mtu ndio ambaye ulimtoza riba, utakiwa umrejeshee pesa yake, una haki ya kuchukua hiyo. Kama ni riba ya benki, basi atakiwa uitoe uwape maskini, au uende ukajengee choo cha shule ya msingi cha umma. Okay, na ukakarabati huko vyoo vya skuli za umma. Vyoo vyetu vya skuli za umma vina tabu sana. Nenda kasaidie kujenga kidogo, angalau kimoja kwa fedha hizo. Kuacha, uache kuzalisha hiyo riba. Kama huyo mtu au hizo riba zinaendelea kuja kwenye account ile ya term deposit, basi kafunga ile account, uache kuzalisha riba. Kama kuna mtu ulimkopesha pesa hizo anakulipa riba, basi wacha, mwambie basi nipe rasilimali yangu tu, hiyo riba siitaki. Jutia kitendo hicho na usirudie tena. Nafanya kazi taasisi ya riba. Naam, toba yake, tafuta kazi sehemu nyingine. Tafuta kazi sehemu nyingine, muombe Mungu akusamehe. Jutia kitendo hicho cha uharamu uliokuwa ukifanya na usirudie tena huko kwenye taasisi hizo, usifanye kazi tena huko. Nimemkopesha mtu kwa riba nikijua ni riba ni haramu. Sasa yeye umemkopesha mtu, unajua riba haramu na ushakula kula hizo riba, au ushazipokea pokea hizo riba, toba yake nini? Uzirejeshe fedha zote hizo ulizokula za riba, mrejeshee yule uliomdhulumu. Okay, na uache kutoza riba zijazo, kama nyingine zinakuja uache, na uombe msamaha kwa Allah, najutia kitendo hicho na usirudie tena kuchukua hiyo riba. Ikiwa huna uwezo tena ndio umekuwa hoe hae, basi tena muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Huna cha kurejesha, ushazila hohe hahe, huna cha kurejesha, basi muombe Mwenyezi Mungu akusamehe katika hicho ulichokula. Kwa sababu Mtume sallam anasema la yadkhulul jannata lahmun nabatat min suhti, haingii peponi kipande cha mwili, kipande cha damu kilichoota katika mwili wa mwanadamu kutokana na chumo la haramu. Hakuna pepo, hakuna pepo kama umeotesha sehemu ya mwili wako kutokana na haramu. Fannaru aula biha, Mtume sallam anasema moto, sehemu hiyo moto ndio mahala panapostahiki kwanza ikikachomwe hicho kipande, maana ndio wewe tena inabidi ukachomwe, maana motoni huingii mguu tu na kidole tu, utaingia wewe mote. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Mbadala wake, mbadala wa riba ndugu zangu katika imani ni wa ahalla Allahu al-bai'a. Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara bwana. Fanya biashara sawa sawa. Nunua kitu uza. Wacha mambo ya kukopesha na kukopa kwa njia za riba. Nunua kitu uza. Nunua kitu toa huduma. Naendesha boda boda, bajaji, unatoa huduma. Umeona eh? Au qardhun hasan, toa mkopo mwema. Umeona bwana, msaidie mwenzako mwenye shida, msitafute maslaha. Au ijara, au kodisha, jenga nyumba, jenga kitu, toa huduma ya kukodisha kitu fulani, vitu kama hivyo. Hii ndio mbadala wa riba. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya hili alisema hivyo, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mbadala upo, mbadala ni biashara. Fanya biashara ya sawa sawa, wachana na biashara za mambo ya riba, mipango ya riba na dili za kiriba na njia za riba, wachana nazo. Fanya biashara ya kisawasawa, na mlango wa biashara ya sawasawa katika Uislamu ni mpana kabisa. Biashara ya kuuza na kununua, biashara ya kushirika, kushirikiana na wenzako kufanya kitu, musharaka, ijara, kukodisha vitu, kuzalisha kilimo na kadhalika na kadhalika. Na sasa hivi mbadala katika hizi taasisi, ukija kwenye upande wa taasisi za kifedha, mbadala kwenye benki, nimesema hapa tunazo benki za Kiislamu takriban 5 katika nchi hii, tuzijue, tuzitumie. Tunayo bima, kwenye upande wa bima tunayo bima ya takaful, tuijue, tujue bima hizi za takaful ni taasisi zipi na zipi, ili tuweze kuzitumia taasisi hizo. Tunazo vikoba na SACCOS za Kiislamu zipo na ambazo hazipo, maeneo ambapo hazipo tuanzishe vikoba na SACCOS za Kiislamu. Kwenye upande wa hati fungani, upande wa serikali tunatoa wito na ombi kwamba utaratibu wa sukuk, sukuk ni hati fungani zinazofuata sheria ya Kiislamu. Utaratibu huu upo, ni mbadala ambao unaweza kutumiwa. Bahati nzuri ni kwamba ndani ya mwezi uliopita Zanzibar, serikali ya Zanzibar, serikali ya kwanza Afrika Mashariki, imeanzisha utaratibu huu wa sukuku, maana kuweza kukodisha sehemu ya rasilimali yake kwa watu waje wawekeze katika uwekezaji ambao utaiwezesha serikali ya Zanzibar kupata fedha na kuweza kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Nafikiri huenda ikawa hamjasikia habari hizi, lakini ingieni katika mitandao, Google hapo Zanzibar Sukuk, utapata taarifa mbalimbali kuhusiana na fursa hiyo. Ni fursa ambayo ipo kuwekeza kwa kupitia Serikali ya Mapinduzi, na Serikali ya Mapinduzi itakuwa inazifanyia miradi ya kimaendeleo, na kila baada ya muda itakuwa kuna faida unalipwa, kwa sababu kinachohusika hapo ni airport. Kuna airport ambayo wanauziwa wawekezaji. Airport ya Zanzibar inauziwa wawekezaji. Manfaa ya airport ile, sio airport yenyewe mnauziwa, hamuuziwi airport, mnauziwa manfaa, benefit, returns ambazo ile airport inapata. Sasa mnauziwa nyinyi wawekezaji, mkichangia, ukinunua hii sukuku, maana yake unakuwa una haki, unastahiki wewe kuweza kupata gawio katika mapato ya shughuli za ile airport. Sasa fedha zile serikali inazichukua inaenda kufanyia miradi ya maendeleo, na mapato yanayopatikana airport na mapato mengine ya serikali wanatumia kuweza kulipa, kwa sababu hii airport mkishainunua nyinyi, mkishauziwa nyinyi, serikali ya Zanzibar inaikodisha kutoka kwenu.
Inaikodisha kutoka kwenu kwa miaka 7, itakuwa inawalipa kodi. Maana hili ni darasa linahitaji muda mrefu zaidi kuelezea hii sukuk, lakini kwa mukhtasar ni kwamba ni moja katika njia za Kiislamu ambazo zipo zinaweza kutumika serikali kuweza kupata fedha kwa ajili ya miradi ya kimaendeleo na matumizi yake mengine pasi na kukhalifu sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halal mobile wallet, tumesema kwenye mambo ya MNOs huko iko MNO, iko halal wallet, iko halal pesa ambayo tunahitaji kuijua na tuitumie. Kwenye mifuko ya uwekezaji, ukiacha mambo ya UTT sijui na mifuko mingine, faida fund sijui na kadha wa kadha yenye riba, kuna mifuko ambayo ni halal. Natakiwa vile vile tujielimishe, tuijue na tuitumie. Mikataba yetu tunayoifunga baina yetu, tuondoe vipengele vinavyohusisha masala ya riba. Ukichelewesha sijui tutakutoza, ukichelewesha sijui utafaini, ukichelewesha sijui. Tuondoe hivyo vipengele. Ikiwa hatujui tuwaulize wenye kujua, wapitie hiyo mikataba yako waipitie na wai authorize, wai certify kwamba mkataba huu unakidhi matakwa ya sheria kabla ya kufunga mkataba huo na mfanyabiashara mwenzako au na mwingine. Nukta mbili za mwisho, riba na faida. Riba, tofauti ya riba na faida. Riba inatokana na tulivyoeleza vyanzo vile viwili, ima ziada katika mkopo au kukosekana kwa kukabidhiana kitu ambacho kinatakiwa mkabidhiane hapo kwa hapo. Umefahamu eh? Lakini faida inatokana na biashara. Faida katika Uislamu, ribhi inatokana na imma umeuza kitu, umekinunua shilingi 10 ukakiuza shilingi 12. Huyu anachukua kitu anakupa 12, unampa kitu anakupa hela. Kitu kile kimekugharimu wewe shilingi 10, ukakiuza shilingi 12, ukauza. Unaona huu mkataba ni wa nini? Kuuza, si kukopesha. Umeuza haya maji, umenunua shilingi 100, umeuza 150. Hii 50 katika sheria ni ribhi, ni faida, sio riba, ni faida, ni nyongeza, lakini ndio hiyo faida ambayo sheria inaikubali, ni ongezeko la halali hili. Kwa hiyo sio kila ongezeko ni riba, maana hapa watu wengine wanashindwa kuelewa. Sasa hata mimi nikiwa nauza nanunua kitu naongeza ziada pale. Sasa hii ziada ya kuwa umenunua kitu ukaongeza bei, hiyo ni ziada inayokubalika. Kukopesha ziada katika kukopesha hela, hiyo ni ziada iliyoharamishwa, hiyo ndio riba. Tumeelewana eh? Kwa hivyo vyanzo vyake ni tofauti. Chanzo cha riba ima ni kwenye mkopo au katika kubadilishana vitu katika uzani usiokuwa sawa, au katika kuchelewesha kukabidhi kitu ambacho kitatakiwa tukabidhiane hapo kwa hapo. Nakupa na wewe unanipa. So mimi nakupa unanipa mtondogoo. Au riba ina kitu inaitwa compounding interest, compounding interest. Interest huwa inazaa riba, riba inazaa riba. Kuchelewesha kuilipa riba inazaa riba nyingine. Faida haina desturi hiyo, faida haina kuzaa faida. Mfano, nikikuuzia kitu hiki unilipe kwa mwezi, kama hujafika umefika ule mwezi huna hiyo fedha ya kunilipa, sitakiwi mimi, siwezi kuongeza, sitakiwi kuongeza ziada. Ni kukuvumilia tu, au kama una dhamana yako niende nikaiuze nichukue pesa yangu, kwa sababu nina deni na kudai. Lakini riba ina compound, inazaa. Kila unavyochelewesha kuilipa inazaa riba nyingine. Hizo ni tofauti mbili. Mwisho kabisa, amesema mwanachuoni mmoja, sharia inatutaka sisi kupigana vita na riba. Inatutaka sisi watu gani? Sisi Waislamu. Wewe kama ni Muislamu, popote ulipo, kwa nafasi yako yoyote ulipo, cheo chako chochote ulichonacho, sharia inakutaka wewe upigane vita na riba. Na hayo ndiyo machimbo tushakubainishia, machimbo ya riba ni yapi? Unayajua machimbo ya riba. Sasa ni kazi yako wewe na mimi kupigana, na kila mmoja atapigana na hii vita kwa namna yake. Kama Mtume sallam anatuambia, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, yule mwenye mamlaka, ukiwa na cheo, ukiwa ni mkuu, bwana mkubwa, una cheo, una nguvu, una uwezo, tumia nguvu zako bana, utuondolee riba.
Waondolee hao Watanzania riba, dhulma. Ukiwa huwezi, huna cheo, huna mamlaka, unatakiwa ufanyaje? Bilisani, basi kemea, ikemee. Ndio tuko hapo sisi tunakemea, tunakemea. Na wewe ingia katika kundi hilo la wenye kukemea, ikemee riba. Kemea watoto wako, kemea ndugu zako, kemea mtu anayejihusisha na riba. Na ukishindwa kabisa, ichukie, chukia, chukia riba, chukia taasisi hizi zinazoendesha, zinazokuza na kushughulika na mambo ya riba. Chukia wala riba. Na jingine muhimu ni kujiepusha na taasisi hizo. Jiepusheni na taasisi za riba, jiepusheni na masala ya riba. Ni wajibu, kwa kuhitimisha, ni wajibu wa kila mwenye kutaka chumo la halali awe na ilmu ya kutambua halali na haramu. Ukiingia kwenye safari hii ya kutafuta pesa na mali, ndugu yangu katika imani, inawajibika kwako, ni wajibu kwako kujua lipi halali, lipi haramu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwaambia watu katika masoko, la yubi' fi suqina hadha illa man qad tafaqaha, haruhusiwi kuja kuuza hapa mtu au kununua katika soko letu hili isipokuwa mtu ambaye ana utambuzi, anajua halali, anajua haramu inayofungamana na masala ya biashara yake. Wewe una biashara yako, unajua halali na haramu katika biashara yako hiyo. Wewe mtu wa bodaboda unajua kwamba kupakia pakia baadhi ya abiria kuna uharamu ndani yake, au wewe unabeba tu mradi wafike? Sasa unatakiwa ujue ukiwa kwenye biashara fulani ni halali dhahiri yake, ujumla wake, lakini kuna maadili ya Kiislamu yatakiwa yazingatiwe. Kukodisha, kumsafirisha mtu pale kwenda pale sio tatizo, lakini unamsafirisha nani na unakaa naye vipi? Umeelewa bwana? Mnakaa vipi sasa? Mnasafirishana ndio mnaita mshikaki, tunawahi futari. Tunawahi futari kule kwetu Mbagala, watu wanakaa watatu watatu, wanne wanne, bibi kati, bwana nyuma, wewe kijana wa Kiislamu umefunga, umemweka mtu nyuma hapo, alafu na wewe umemkalia mwingine nyuma huko, mnasema tunawahi futari, na wewe ndio msafirishaji. Ujue halali na haramu kwenye biashara yako bwana. Na kila biashara iko na maeneo hayo ambayo uchunge, uchunge. Usipochunga utaenda sivyo. Na zakatul mal, na lazima ujue elimu ya zaka ili ujue kiwango gani na muda gani ukifika atakiwa utoe zaka. Ndugu yangu katika imani, epuka riba. Epuka kusema kitu kile ambacho tunawasikia baadhi ya watu ambao kinatuudhi sana sisi. Natuudhi sana. Muislamu anasimama mahali anasema tumewaletea mikopo ya riba nafuu, inna lillahi wa inna. Nasema
Shehe.
wewe Hajat, wewe Muhammad, watu ambao umewaletea watu wa jimbo lako mikopo ya riba nafuu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe unafanya mchezo nini? Wewe namna gani bwana? Mambo ya riba nafuu ni mambo ya Wakatoliki bwana. Katika Ukatoliki ndio kuna kitu kinaitwa excessive interest, ambayo ndio kanisa linasema tusitoze riba kubwa. Riba sio tatizo katika Ukristo, lakini riba kubwa ndiyo haramu. Sasa riba kubwa ni ngapi? Tunawachia wenyewe. Sisi hatuna riba kubwa na riba ndogo bwana. Sisi kwetu riba ni la, ni haramu. Hakuna hata hiyo 0.5. Usiwe mjinga kiasi hiki wewe Muislamu, unawaambia Waislamu wenzako kuna riba nafuu. Wacha ujinga huu. Wacha kufanya mambo ya kipuuzi haya katika dini ya Mwenyezi Mungu. Unatamka riba nafuu, unawaletea watu riba nafuu.
Mwenyezi Mungu amekukataza riba, amekataza riba, ameharamisha riba, ametangaza vita na riba. Wewe unasema riba nafuu, umewaletea wananchi wako riba nafuu, njoeni mkope hapa riba nafuu. Mwisho kabisa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ikiwa hujui bwana, waulize wenye kujua. Wa akhir da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.